Kwani hiyo food haijaiva?
Kidogo tu.
Oh. You guy, my guy. Eh, uko aje? Yeah, I'm good. Is the mpango still on? Oh, okay. Let me talk to you.
Aina, umeanza kubadilisha aje lugha yako wewe na ni weekend? Unajua hizi vitu ndio zinafanyanga na kushuku.
Ai, zi, babe, mimi si unajua mi I'm loyal to you. Nini ni client, unaona? Na lazima uongee na client na
Oh, ni ule mbabi fulani lazima umuongeleshe hiyo lugha ndio deal ingiane.
food imeiva.
Eh, food imeiva, karibu, karibu babe.
Thanks, babe. So ndio hivyo ndio nilikuwa naongea na yeye namueleza like nini, like bado ndio tulikuwa tunaongea ongea, bado hatujamaliza.
Sasa deal imeivana. Hai, unapanga kuni surprise alafu nikajisurprise hapa?
Oh.
Tunaenda Naivasha lini?
Oh.
Kai, unajua ni weekend ya rally. Aki, you didn't tell me you had planned.
No, babe. No. Hisi nilikuwa naangalia for fun. Mimi weekend nilikuwa naenda business trip.
Kwani nitaishi kushinda kwa nyumba kama kiti na TV?
Ona babe, hii weekend naenda business trip. Unaona? Naenda nitafute hiyo pesa. Nikishapata hiyo pesa, then tuende Naivasha.
So umesema Naivasha mpaka next year.
Si next year. Tuseme after.
Na rally, mimi nataka kuona rally.
Sasa hiyo tutaenda next year tu. Hii si yangu. Mimi niende Naivasha. Nikwambia niko na business trip Mombasa. Sasa enda Naivasha. Sasa ile food ni tamu.
Si I thought ulisema business trip unaenda sijui 5. Sasa ni saa ngapi umeamua kutoka?
Sasa sinatoka tu ndio niende nifike mapema ningoje basi siniache.
Eh, au niachi?
Babe.
Twende twende, au niachi?
Babe, sinaenda business. Only trust babe, naenda business.
Kwani hujui input ya woman in a business pia? Inaweza kugongea deal ivane, twende.
Sasa babe, surely sasa.
Ah, sikutrust.
Nimebook hotel room moja.
Hakuna vile unaweza enda kuenjoy rally peke yako bila mimi.
Na rally.
Sikutrust.
Mimi naenda rally.
Si tuende hiyo business meeting basi kama si rally unaenda.
Sasa mimi nikiwa meeting utakuwa ukifanya nini?
Nitajipea shughuli twende. Chukua viatu. Wewe!
By the way, last week ndo tulitoka hiyo stuff ya job.
Wewe mbio mbio tu. Hey bestie, nishai kucompliment vile uko na nywele poa. Hii texture. This is what we look for when we are choosing our baby daddies by the way.
Thanks. Hizo ndo mnatafutanga?
Na you guys, mbona huwa mdate?
Thanks. Ah?
Mbona huwa mdate?
Nani na nani?
Hata mimi nilikuwa
Nyinyi wawili.
aizi.
Mbona tufikirie hivyo?
Aki mna make a good couple.
Ai.
For real.
Kiasi
Hapana.
Mnakaa goals, good goals.
nasema.
Ai, hapana.
Hata mimi nilikuwa nasema hivyo but nikaona I make sense ati.
That's an abomination wewe bestie, tulipinky promise.
I make sense.
Hakuna kufikiriana hivyo.
Hiyo ni mbaya.
Ni bestie bestie tu.
Lakini mnafaa kuconsider hadi.
Lakini hakuna
Ah, ai, yeah. Ama wewe unaweza taka?
nani? Ai wewe bestie, mi hiyo line
Mi pia siwezi taka like hiyo hatuwezi ipita.
Eve hapana.
Hiyo tunabaki huko.
Eh, okay. Na si ile bestie.
Ah, ai, zi.
Hakuna chubui, si nimekushow kwa unataka kusikiaje tena? Sikia huyu.
Eh, okay.
Nashangaa na tuforce hatutaki kudate, tunasema tunataka kudate, nataka kudate wewe.
Acha nikuletee maji.
Si ni mabeshe tu.
Okay. Uko sure hutaki kumdate?
Mimi sitaki like okay, actually yeye ndo anatakanga kunidate.
Ah,
Ananikatianga, unajua ananitakanga. Mimi hata ndo nimekataa.
lakini mnakaanga vizuri.
Hata mimi naonanga hivyo but haiwezi tu, but najua tu mimi atakubali tu eventually.
Mnakaanga vizuri sana.
Okay, simtaki but okay, kama ananitaka namtaka like as in iko complicated tu, si unaelewa? Anyway, nilikuwa naambia job like vile kulienda hivi. Ah, babe, naona bado unawatch zile vipindi zako.
Ne, kwanza hii ni series mpya tunafaa kuwatch pamoja inaitwa How to Ruin Love.
How to Ruin Love. Actually imenikumbusha kitu, but I acha nitakwambia baadaye.
Ah, niambie saa hii.
Acha niko na haraka, acha nikimbie nifanye tu hiyo shughuli nafanya afu nitakuja, I promise nitakwambia.
Sawa, usikawie.
Ah, sawa.
Ujue udaku utaki useme.
Nitakwambia How to Ruin Love.
Sawa.
Wanataka kusema nini? Baadaye itafika.
Ai, ugaidi masaa haifiki na vile mi humwangusha udaku zangu fresh fresh. Ai, ah, finally.
Ah.
Babe, sijakwambia. Guess napatana na Jemo huko nje ananiambia ati yule ex wake ati alirudi. Akakuja wakapatana na yule demu yake wa saa wako naye hapo kwa nyumba.
Sasa stori za Jemo na mi nilijua kitambo ikihappen.
Ati hataki kutoka sasa.
Kwanza kajua huyo Jemo ndo alinipea maji vile niliwashwa na tear gas tao tukireject.
Na mimi namwambia like hiyo ni kitu tu simple. Unaweza ambia udem aende, si ndio? Juu yeye ndio the man hapo, si ndio?
Eh. Sasa ni nini?
Yeye anafaa shughulikie hiyo story then like iwaki hivyo, si ndio?
Anyway, hebu acha nitakwambia baadaye.
Ukimwangalia hata huwezi sema amewekwa na msichana. Uta reject.
Zi baby ni kitambo. Like ni kitambo. Ni watu wameirudisha wanataka sijui kuniharibia nini, but si mimi.
Hai.
Like usi unaona usi the same person na sahi.
Unajua kuna vile hairline yako inaanza kurudi nyuma. Kitu isikudanganya aki ugo bald ati.
Zi si babe siwezi. Hii ni kitambo. Lakini kwa tunakaa vibaya hivyo sana.
Ai, hapana aki. Mi bedhe naona kama utani traumatize juu vile hairline yako inaendelea ni kama itabidi tu umego bald.
Zi babe siwezi go bald tena.
Na uwezi kaa kama BN. Aya.
Sisi na hapa naona nakaa BN.
I don't think I can do this.
Babe. Babe, ni kitambo. Kwani una past? Si pia wewe uko na picha zako za kitambo zenye unakaa vibaya. Done. Imagine bestie hivyo tu ndio unatoa soap kwa portal.
Guy, process ndogo hivyo.
Hey, imagine.
Oh my God, I didn't know. Gigigigi, na vile mimi ningeshinda hapa niking'ang'ana.
Ni hivyo tu. Hata kazi mingi.
Aya, Aki, thank you. What would my life be without you?
Yeah, I know.
Ay, ay, ay.
Lakini bestie nikuulize, kama ungekuwa na boyfriend, tuseme tu hypothetically, kama haungekuwa na una date, mimi na wewe kuna vile tungeza date.
Leo nani? Yaani umekaa hapa hii time yote, ati unafikiria mi na wewe tunaweza kuwa kitu.
As in ni mfano tu, ni like kuuliza tu.
Ai we, watu ni wengi wa kutumia mfano nao, si mimi na wewe. Unajua sisi love yetu ni ile godly. Tunafaa kuwa tu brothers and sisters in Christ. Haifai kupita more than that.
Yenyewe.
Basi sisi tulifanya pinky promise, kwani umesahau?
Na nakumbuka iko sawa.
We, usinini, usianze maneno zingine.
Sawa, acha nikuendee zile nguo zako zenye ulipeleka laundry.
Ai, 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 hata nilikuwa nimesahau. Aki, thanks man, unaniokoleanga. Sawa, utaniambia whatever you need in case of anything.
My pleasure. Sawa. Hello mom. Oh, okay, I was telling you like sitaki kuja long holiday. Hapana, si ati sitaki kuja kusaidia kulima ati juu kunanyesha, ni vile na feel like nikiwa Nairobi niko na hizo opportunities. Okay, kuna job yenye nimeapply na ngoja like ikuje, bado sijaitwa. Alafu sasa unajua tena nilikwambia ile story ya vile niko mimi ni rapper. So unajua nikiwa ushago siwezi kutana na Khaligraph, but nikiwa hapa Nairobi tunaweza patana hata nipe collab, unaona? Hapa sisi utalipa tu hiyo rent like ni miezi 4 tu ma'am. Sitakuwa nakaa kwa nyumba pekee ma'am. Like, nita hustle. Okay, sawa, fanya hivi, nilipie tu rent ya May peke yake, May. Alafu hiyo ingine ma'am, like sasa nakuja kufanya nini? Okay, sasa hata nikihama saa hii, nahama alafu sasa tukirudi tena next semester nianze kutafuta nyumba tena ma'am. Lakini unajua ni ma'am, mimi najua dad atanielewa, si ndio?
Hebu jaribu kupigia dada.
Dad, nilikuwa naambia ma'am like hapana, like si ati sitaki kuja kusaidia na stori za kulima. Si unajua mimi napenda kulima, siwezi kataa. Ati na feel natafuta opportunities, unaona, na siwezi pata opportunity nikiwa huko. Ati nikuje tu ama unikujie? Sawa basi nitakuja. Beba amekataa, itabidi tu tuende home.
Poa, ni sawa tu.
To all the creatives like artists, content creators, and music producers, Modifier Music Africa has got the best of the best audio production services. For the artist, get to record your audio from as low as 4,000 shillings, and that includes beat making, recording, mixing, and mastering. To the creatives, get to record your voiceovers from as low as 1,000 shillings, and to the music producers, get to hire our space to record your clients and use professional equipment to give them the best of the best quality in audio production. Get to contact us through our number of 0768 421 444, and we are located in Ongata Rongai, Nairobi. Karibu wote.